Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Dafani FM na mtazamaji wa Dafani TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Nifahamishe, kipindi ambacho tutakufahamisha mambo mbalimbali yaliyotikisa ulimwengu katika nyanja tofauti tofauti, nasi tutakusogezea kwa kuyachimba kwa undani zaidi ili kukujuza hasa ni nini chanzo ambacho kimepelekea mambo hayo kufanyika na hata kutokea.
Hii Nifahamishe.
Leo katika kipindi chetu cha Nifahamishe tutakwenda kuangazia eneo la siri la Area 51. Area 51. Je, ni kweli kuna aliens na teknolojia za viumbe za nje zinazohifadhiwa na serikali ya Marekani? Je, unataka kujua ni nini kinaendelea ndani ya kuta za kituo hiki cha kijeshi kinachofungwa kabisa kwa macho ya umma? Usikose, baki nasi, tutakupeleka na kukujulisha mambo mbalimbali kuhusu kituo hichi cha Area 51. Area 51 ni eneo lenye urefu wa maili 83 kutoka Las Vegas. Lilijengwa mwaka 1955 kwa ajili ya majaribio ya ndege za kivita kama U-2 na SR-71 Blackbird. Lakini hadi leo hakuna aliyejua kinachofanyika ndani ya kuta za eneo hili la Area 51 hadi mwaka 2013 CIA ilipokubali rasmi uwepo wa eneo lake hili.
For many years, we have been seeing unexplained objects in the sky. People say they are conducting military experiments, but I believe there is more to it than that.
Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa tuna swali la kujiuliza. Je, ni kwa nini eneo hili la Area 51 lilifichwa kwa kiasi hichi? Na je, hizi tetesi za kusemekana kuna viumbe kutoka anga za mbali, yani aliens, pamoja na vyombo vyao, yani UFO, je, ni kweli vipo katika eneo hili la Area 51? Na maswali yetu haya yanazidi kupata ukakasi zaidi. Hebu turudi nyuma mnamo mwaka 1947 huko Roswell, New Mexico, tukio la ajali lililofanya dunia kuamka ghafla. Inasemekana kitu cha ajabu kilichoonekana kama UFO, yani UFOs, kilianguka. Serikali ilifika haraka, lakini nini kilitokea baada ya hapo?
At that time, the government's explanation was that what had fallen was a weather balloon, but many disagreed. Rumors emerged that it was a foreign craft from another planet, and the bodies of extraterrestrial beings were taken directly to Area 51.
Hadi leo tukio hili la Roswell limebaki kuwa kitendawili na baadhi ya watu wanaamini kuwa ndiyo chanzo cha kufichwa kwa taarifa kuhusu UFOs na aliens huko Area 51. Kwa miongo kadhaa, Area 51 imeendelea kuwa mahali pa majaribio ya teknolojia za hali za juu za kijeshi, lakini kila mara watu wanaoishi karibu wamekuwa wakiripoti kuona vitu vya ajabu angani.
One day, we saw a bright light moving at an unusual speed. It wasn't a plane or a balloon. It was something entirely different.
Wafanyakazi wa zamani wa kijeshi wameelezea baadhi ya teknolojia zinazofanyiwa majaribio, lakini bado eneo hili la Area 51 linabaki kuwa siri kubwa sana dhidi ya watu mbalimbali ambao sio wahusika wa eneo hili la Area 51. Je, wanajaribu kuficha nini? Nadharia nyingi sana zimeibuka kuhusu nini kinachofanyika ndani ya eneo hili la Area 51. Moja ya nadharia maarufu sana ni ile inayoeleza kuwa ndani ya eneo hili la Area 51 kuna miili ya viumbe wa nje inayoendelea kufanyiwa majaribio. Wengine wanasema teknolojia ya UFO imesaidia kuendeleza ndege za kivita za hali ya juu kama vile zile zisizoonekana katika rada.
Many of the technologies that have been advanced in the US military may be the result of studying UFO technology, particularly those recovered from the Roswell crash.
Licha ya ushahidi mdogo, serikali ya Marekani inaendelea kukanusha kuwa hakuna UFOs au viumbe wa nje wanaohusika. Lakini kwa nini kuwe na usiri wa kiwango hiki? Mpenzi msikilizaji wa Dafani FM na mtazamaji wa Dafani TV, naomba ifahamike kuwa hakuna mtu yoyote wa kawaida anaweza kuingia katika eneo hili la Area 51. Usalama wa eneo hili ni wa hali ya juu, wafanyakazi wameapa siri za juu za kitaifa na hata ripoti zinazotoka huko ni chache sana. Siri ya eneo la Area 51 itaendelea kuchochea akili za watu wengi zaidi duniani. Ni nini hasa kinachofichwa huko? Je, kuna UFOs au teknolojia za nje za dunia? Hatujui. Lakini swali ni kwa nini serikali imeweka usiri wa kiwango hiki? Je, wewe unaamini nini? Tuma maoni yako au tupigie sasa kwa namba hizi 0782 93 35 35 au tuma ujumbe WhatsApp. Je, unafahamu nini kuhusu eneo hili la Area 51? Karibu tena wiki ijayo kwenye kipindi chetu cha Nifahamishe hapa Dafani TV na Dafani FM, ambapo tutazungumzia maeneo mengine ambayo yana usiri mkubwa zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama bado huja subscribe katika chaneli yetu, ifuatilie na kwa kubonyeza kitufe cha subscribe na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele ili kila tunapoweka video zetu uweze kuzipata hapo hapo ulipo. Ulikuwa nami SJ Dafan, mpaka kwa wakati mwingine katika kipindi chetu cha Nifahamishe.
Hii NIFAHAMISHE.
Hits and all-time favorites.